Kadri siku zinavyosonga ndivyo biashara haramu ya kusafirisha wahamiaji inazidi kushamiri katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mathalani mkoani Mbeya, hali imeonekana sio shwari kwa wahusika kutumia njia za panya kufanikisha malengo yao, lakini wakaishia kwenye mkono wa dola.
Kikosi kazi kilifanya kazi kuanzia hiyo tarehe 6 kama nilivyotaka kusema, tarehe 6 mwezi wa 4, na kiliweza kuwakamata hao watu 7 ambao tunao, na katika mahojiano imeonekana iko wazi viashiria vikubwa kwamba wao haswa wapo katika mtandao wa biashara hii.
Kulingana na idara ya uhamiaji, mtandao huu bado ni mkubwa na unahitaji ushirikiano wa pamoja kati ya serikali na raia. Hata hivyo, bado tahadhari inatolewa kwa watu wanaojihusisha na biashara hiyo.
Imeonekana kwamba sawa, tumekuwa tukiendelea kuwakamata hawa wahamiaji haramu, lakini source kubwa ya hili tatizo ni nini? Tumeangalia source kubwa tukaona kuna wale ambao hapa ndani ya nchi yetu, ndani ya mikoa yetu, wao ndo wanahusika moja kwa moja kuwapokea kule mpakani na kuhakikisha wanapita katika vipenyo vyao haramu walivyoviweka na wanafika katika mpaka ule ambao wanataka kuwavushia, ikiwa Tunduma au Kasumulo.
Ikiwa mtu atabainika mahakamani kwamba amejihusisha na kusafirisha wahamiaji haramu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 20, kifungo miaka 20 au kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20.
Kwa kuzingatia wimbi kubwa la wahamiaji haramu raia wa Ethiopia, serikali imefanya marekebisho kupitia GN 47 ya mwaka 2023 na kuwaondoa rasmi kwenye kundi la kuwa na visa rejea na kuwaweka kwenye kundi la visa za kawaida. Kupitia tangazo hilo, raia wa Ethiopia kwa sasa wanaruhusiwa kuingia nchini wakati wowote, ili mradi wazingatie sheria na taratibu zilizowekwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.